Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Mimi naitwa Apostle Johannes John na leo nina darasa zuri rafiki yangu ambalo ningependa tu share na ningependa uniazime muda wako nikufundishe kitu kizuri sana ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Najua kwenye safari yako ya mapenzi au safari yako ya maisha kuna wakati inafika ile level hujui uanzie wapi, ufanye nini au uchukue maamuzi gani. Sasa leo tuna topic nzuri rafiki yangu. Topic ya leo nasema hivi kwamba mpenzi au mchumba au mwanandoa akakuacha kwa dharau ni kisa haya mambo 12. Mtu yeyote ambaye ulikuwa umempenda, umemthamini, umemweka kwenye maisha yako, muda mwingine ukaamini kwamba huyu ndo atakuwa ni chaguo la maisha yangu na ataweza kufanya kitu ninachokihitaji na tuweze kupata matokeo mazuri. Sasa anapobadilika, lazima ujue chanzo cha kubadilika ili tukupe tiba na baadaye nitakupa tiba ambayo itakusaidia. Cha kwanza, usaliti. Inawezekana mtu amebadilika, ni mwanandoa, ni mchumba, ameamua kubadilika rafiki yangu, lakini ni kwa sababu amekuwa msaliti, anatoka na malaya, anafanya kila vituko vyovyote. Sasa hali kama hiyo huwezi ukamzuia mtu asichiti, ila unachotakiwa kufanya ni kuanza kuboresha thamani yako, kuongeza mvuto wako, ili kama alikuacha kwa sababu ya hali mbaya huku iweze. Lakini kama ni kwenye uchumba na mtu hutakiwi kumpa tendo la ndoa akaondoka akaanza kuchiti, ina maana ni mtu ambaye hajatulia, bado ni boyfriend au bado ni mvulana, hajawa mwanaume na hajawa tayari kuoa. Lakini kitu cha pili, unashangaa mvuto umeondoka. Sasa mtu kuja kukuacha, inawezekana mvuto umeondoka kwenye mahusiano. Sasa mvuto utajiuliza utaondokaje? Mbona mwanzo alionekana ananipenda, ananijali, ananithamini, ananipa kila kitu au anafanya kila kitu ninachokihitaji, lakini sasa hivi mvuto umepunguaje? Nataka nikupe siri. Cha kwanza, inawezekana ubora na thamani yako vimeisha. Umekuwa ni mtu ambaye hujiboreshi tena tangu umpate, ubora hauzingatii tena, thamani yako imepotea. Umekuwa ni mtu unayelilia, unakuwa ni mtu unayeongea sana, umekuwa ni mtu ambaye unalazimisha, umekuwa ni mtu ambaye ni mbea, umekuwa ni mtu ambaye umekuwa king'ang'anizi, ambaye umemnyima amani, furaha. Lakini pia yawezekana maneno, umbea vimekuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha hayo ya mahusiano. Sasa rekebisha. Kama ni ubora, ongeza. Kama ni kula vizuri, kula vizuri. Kama ni kuvaa vizuri, anza kuvaa vizuri. Kama ni kujijali kwenye kitanda, kwenye ndoa yako au kwenye uchumba wako, anza kujijali. Hakuna mtu atakuja kwenye maisha yako kwa sababu wewe jinsi ulivyo, bali atakuja kwa sababu kuna kitu cha tofauti cha thamani unakibeba zaidi ya watu wengine. Lakini kitu cha tatu ni hana amani au hana usalama. Sasa amani na usalama ndani ya mahusiano ya ndoa au ya uchumba yanaweza sababishwa na hivi vitu. Kwanza, umekuwa ni mtu ambaye unamng'ang'aniza sana, una maswali mengi, humwamini, sio mwelewa, ni mtu unayelazimisha. Ina maana unatanguliza wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi: lawama, dharau, kujihami, kugonga ukuta, hutaki kuzungumza. Ni mtu ambaye umetengeneza mazingira ya amani kukosa. Ni mume wako anakuja, wewe ni maneno, au ni mke wako yuko pale, lakini huachi kumlaumu, huachi kumdharau, huachi kumuona hafai. Sasa vitu vile huwa vinapunguza ule mvuto na vinapoteza amani na usalama. Lakini kitu cha nne, alikuwa anakuchezea akili tu. Inawezekana ni kwenye uchumba au ni kwenye ndoa, ulikuwa na mtu ukaisa anakupenda, kumbe ni uongo, alikuwa anakudanganya. Inawezekana kuna kitu alikuwa anakihitaji. Inawezekana aliingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu ya kuhitaji tendo. Inawezekana aliingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu alikuwa ameumizwa. Inawezekana ameingia kwenye mahusiano na wewe ili aweze kutimiza haja zake za mwili. Au inawezekana ameingia kwenye mahusiano kwa sababu alihisi amechelewa, au ameingia kwenye mahusiano na wewe ili alipe kisasi baada ya kuumizwa.
Sasa kama alitaka kumuonesha yule mtu ambaye alimwacha kwamba anaweza kupata mahusiano, sasa hajaponya yale mahusiano ya mwanzo, au yupo kwenye ndoa lakini bado anamwaza ex wake. Kwa hicho kitu bado kinaweza kiendelee kuwa mwiba mkubwa sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, inawezekana amepata anachokihitaji. Ni kwenye uchumba, umeshampa zawadi sana, umeshampa tendo sana, umeshamhudumia kama mme au mke. Ni kwenye uchumba lakini umeshajitoa kupitiliza. Au ni ndani ya ndoa unamhitaji kupitiliza, unapiga simu sana, umeshawekeza kupitiliza. Ni mtu ambaye yani umeshakuwa ni kama polisi au askari magereza unayelinda kwamba ni kitu kisije kikapotea. Sasa ukifika hiyo level, ndugu yangu, ni hatari sana. Lakini kwa hiyo baada ya kupata anachokihitaji, unakuta hakuhitaji tena. Alitaka tendo, amepata. Alitaka kisasi, ameshamlipiza kisasi ex wake. Alitaka apate mtu wa kumfariji, ameshapata kwa muda huo. Sasa hiyo inapokwisha kwisha, ina maana anaanza kubadilika. Lakini kitu cha sita, unashangaa anakwepa majukumu. Inawezekana una mwanaume au una mwanamke anakwepa majukumu kama mme au mke, au ni mchumba anakwepa yale majukumu ya mchumba. Kwa hiyo imefika ile level uwekezaji kwako hawezi akauendeleza kwa sababu ameshakwepa majukumu yake kama mchumba, ameshakwepa majukumu yake kama mwanandoa. Lakini kitu cha saba ni hofu ya Mungu hakuna. Hususan mtu ambaye alikupa uhakika, mlipanga vizuri, au mlikuwa kwenye ndoa, mmepanga mtadumu wote, mmefunga ndoa, lakini leo kakuamua kusaliti, leo kaamua kubadilika. Inawezekana ile hofu ya Mungu imepotea. Hofu ya Mungu ikishapotea, mwanadamu anakuwa kama mnyama, ana uwezo wa kuamua chochote muda wote ambacho kinaweza kukuumiza. Kwa hiyo usije muda mwingine ukajikuta unaishi maisha ya majuto, maumivu, changamoto na kuhisi oh my God, hivi nimemkosea nini? Lakini kumbe ni mtu ambaye hofu ya Mungu hakuna, hataki kuomba, hataki kuswali, maisha amekuwa kama mnyama, hajali sheria ya Bwana, amebadilika. Huyo mtu ameshakuwa mnyama moyoni mwake, nafsini mwake. Lakini kitu cha nane, umewekeza kupita kiasi, umepiga simu sana, umejitoa, umewekeza, umelipa, yani umefanya kama uwekezaji ambao umepita kiasi. Huwa nawaambia ndoa au uchumba ni mfumo wa biashara kama biashara nyingine. Uchumba au ndoa ni kampuni kama kampuni nyingine yenye partnership ya watu wawili. Kwa hiyo unapojiona wewe unapenda sana kuwekeza, unapenda sana kupiga simu, unapenda sana kutuma message, utageuka kero. Watu wanaowekeza sana wataachiwa majukumu na mwisho wa mwisho watatelekezwa. Lazima ujue ubalance uwekezaji. Lakini kitu cha tisa, inawezekana ni mchango wa washauri wa nje umeharibu yale mahusiano. Kuna uchumba mwingi, kuna ndoa nyingi zimeharibiwa na wazazi, zimeharibiwa na mashemeji, zimeharibiwa na wakaka watu na wadada watu, zimeharibiwa na ndugu, jamaa, marafiki. Kwa sababu gani? Wale watu yawezekana either wana roho ya wivu, au yawezekana ni watu ambao walianza kukutetea wewe wakahisi kwamba wanakujali sana. Kwa hiyo walipotetea upande wako wakatengeneza future mbaya kwa upande wa pili. Kwa hiyo ukaanzishwa kama ugomvi, kama competition, kama utofauti, kama vita, kama mahakama ipo inaamua apatikane mshindi. Sasa mkiona ni kwenye uchumba au kwenye ndoa mnaanza kutafuta mshindi, jua mwisho wa mwisho mnaenda kuvunja. Ndio maana huwa nawashauri kwamba lazima ifikie hatua wale marafiki, ndugu, jamaa, marafiki ni watu wazuri, lakini usipokuwa makini nao wataharibu. Kwa hiyo lazima ujifunze kutafuta ushauri hata kwa wataalamu ambao hawajui kinachoendelea wala hawatoweza kurusha maneno wala kupendelea kwenye ushauri. Unaweza ututafute, tuna namba zetu tumeziweka pale, kuna vitabu vyetu vingi tumeviweka pale. Kwa hiyo tutakusaidia, tutakuhudumia na utapata matokeo haraka ndani ya muda mfupi. Ndoa yako itarudi, uchumba wako utarudi, maisha yako yatarudi, na hata aliyekukataa atakupigia magoti na kuanza kunyenyekea mbele yako. Lakini kitu cha 11 yawezekana ni kuzidiwa na ushindani kiuchumi. Unaweza ushangae mwenzi wako alipokuwa hana pesa, baada ya kuonekana amekuzidi, sasa wivu unaanzisha, vita inaanzisha, ushindani unaanzisha. Kuna wanaume leo hawajiamini pale inapotokea mwanamke aidha akapanda cheo au akapata pesa zaidi yake. Hicho kitu huwa kipo. Na muda mwingine wengine wanaanzisha ushindani, hata kama isingebidi iwe hivyo na ingebidi muelewane, na wanaume wako tayari, wanawake wako tayari muda mwingine kushuka na kukuthamini bila kujali wanapata kipato gani, lakini wanaume wengi huwa wanatengeneza inferiority complex. Wanahisi kama oh my God, atanionaje, atanidharau, ataniona mimi sifai, ataniona mimi sina thamani. Sasa system hiyo huwa inakuja kuleta chembe chembe ya wivu, chembe chembe ya kisasi, chembe chembe ya utofauti, chembe chembe ya marumbano, chembe chembe ya ushindani, na mwisho wa mwisho ndoa inavunjika. Lakini mwisho kabisa ni maisha yanapobadilika. Kuna wanaume leo walipokuwa wanapata pesa ndogo walikuwa wametulia kwenye ndoa zao. Baada ya mshahara kuongezeka, vyeo kuongezeka, maisha kupanda, pesa kuongezeka, tabia zimebadilika. Ndio maana huwa tunasema kwamba mpe mtu pesa umgundue tabia yake. Kuna watu wasipokuwa na pesa wanatulia. Kuna watu wanapopata pesa tabia zinaanza kuibuka. Mwingine atapenda baa, mwingine atapenda kuonga maraya, mwingine atapenda vitu vya ajabu ambavyo mwishowe vitavunja yale mahusiano. Mimi nataka nikuulize, je, ni sababu ipi ambayo imekuwa ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu mapenzi yako? Je, umeshachunguza ni jambo gani limetokea kwenye maisha yenu ya mahusiano? Kumbuka, solution ipo. Tuna vitabu namna ya kuponya ndoa yako peke yako, namna ya kumpata mwanaume au mwanamke kirahisi ambaye atakuoa, namna ya kuvutia kupitiliza, na namna ya kuondokana na maumivu ya mapenzi. Nataka nikwambie yote yanawezekana. Kila ambacho kimetesa maisha yako hata kwa miaka 50 kinapona ndani ya dakika. Kila ambacho kimekutesa, mahusiano yale ambayo yalifika ile level ya kutaka talaka yanaweza yapone ndani ya muda mfupi, hata ndani ya siku moja. Kila ambacho kilikuwa kimebadilika, mchumba aliyebadilika, tunao uwezo wa kumbadilisha ndani ya dakika kadhaa. Kumbuka maisha yako hapa duniani, hujazaliwa kuteseka, umezaliwa kuvutia, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu duniani. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta. Namba yetu ipo kwenye video juu pale, au ipo kwenye profile kule juu ukiwa unafungua account. Nataka nikupe uhakika, usikubali kupoteza mvuto wako, na wakati wewe ni bora na ni nyota inayong'ara hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.